ZumaridiNews TV.
Ninamshukuru tena Mfalme Zumaridi kwa neema yake, kwa kunionyesha haya katika ulimwengu wa roho tulipokuwa tunaomba maombi ya kutuliza ufahamu. Kwa tulianza saa 8. Basi nilipokuwa nikiomba nimejitakasa kwa muda mrefu, baadaye nikatakasa anga. Baadaye nikaanza kumsihi Mfalme Zumaridi kwamba Baba, timiza yale yote uliyosema nasi, timiza na kisha dhihirisha karama zetu. Lakini mimi nilichokiona, mimi niliona moto. Kwanza nitangulia kuona msitu, nikawa nimeona msitu mkubwa sana, lakini niliona moto, ule msitu unawaka moto. Niliona moto ulikuwa ni mkali sana ambao ulikuwa unateketeza ule msitu. Baadaye nikawa naona sasa vitu vilivyokuwa ndani ya ule msitu. Niliona wanyama wengi, majoka yale makubwa ambayo kimwili sijawahi kuyaona, yakawa yanakimbia. Yanakimbia, yani yanakimbia lakini yanaungua, yanakimbia, yanaungua, yanaungua. Nikaona wanyama, vitu vingi, watu, yani wanyama, wadudu wanakimbia, wengine wanafia tu humo kwenye huo moto. Nikaona majoka yanakimbia kwenye mapango, lakini ule moto ukawa unafika mpaka kwenye yale mapango, yakawa yanateketeza, yanateketea, yanaungua yote. Yale majoka yakawa yameungua kwa muda mrefu sana. Lakini kwa baadaye nikawa nimeona sasa pale pale nikaona tena ni dunia. Ndipo nilipoanza kushuhudia sasa magorofa yanateketea na ule moto, magorofa yanaanguka, yanaporomoka kama jinsi tulivyokuwa tunatazama ile vita ya kule Irani, jinsi yalivyokuwa yanaporomoka ule moto ule, ndo nikawa nashuhudia sasa majengo yanadondoka, yanadondoka, majumba yanadondoka, misikiti, makanisa yanadondoka kabisa, ule moto umezunguka, umetanda, ile dunia yote imekuwa nyekundu. Nikawa naona mpaka mabenki, naona pesa zote zinateketea, zinaungua pesa zote. Basi nikawa nashangaa sasa, naona zile pesa zimeteketea, zimekuwa majivu zote. Baada ya hapo nikawa nimeona sasa dunia nyingine iko kwa pembeni, ambayo ilikuwa sasa ni nyeupe, ni safi kabisa ile dunia. Nikasikia sasa sauti ya Mfalme Zumaridi ikisema kwamba tayari sasa pameshakuwa shwari katika ulimwengu wa roho, kwani mimi Mungu nimekwisha kuteketeza kila kitu ambacho kilikuwa ni cha shetani. Nimekwisha kugharikisha mabaya yote ambayo shetani alikuwa ameyasimika ndani ya dunia. Mimi Mungu nimeteketeza hii dunia ambayo ilikuwa ni chafu, nimeteketeza mpaka pesa. Pesa zilizokuwa zikiendelea katika dunia hii zilikuwa ni za shetani. Pesa ambazo zilikuwa zinaendelea ndani ya dunia hii zilikuwa ni za shetani, zilikuwa ni za mkono wake shetani, na ndio maana unaona nateketeza. Tazama jinsi ninavyoteketeza majumba haya yote yalikuwa ni ufalme wa shetani. Haya yote yalijengwa kwa mkono wa shetani. Unapoona fahari ya dunia ili yote ilikuwa ni fahari ya shetani iliyokuwa ikiendelea katika dunia hii. Basi nikawa sasa naona sasa jinsi hivyo, nikawa mimi navuta ile taswira ya dunia jinsi ilivyo, majumba yalivyo mazuri, naona mabenki, naona ni Mfalme Zumaridi akasema kwamba hayo yote yalijengwa kwa fahari ya shetani. Sasa ndio maana mimi Mungu nimeyateketeza hayo yote ili mimi Mungu sasa nilete fahari yangu mimi Mungu. Umefika wakati wa kuirejesha fahari yangu mimi Mungu kwa wakati huu. Imefika wakati wa kurejesha pesa yangu, kurejesha majumba yangu mimi Mungu, majumba ambayo yatakuwa ya upande wangu mimi Mungu, ambayo yatajengwa kwa mkono wangu mimi Mungu, yatajengwa kwa nguvu yangu mimi Mungu, hayatakuwa tena ya majonzi, hayatakuwa tena ya kilio. Tazama hiyo dunia jinsi ilivyokuwa na uchungu. Nikaa naona watu wanalia, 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 wanahangaika. Naona hata wale waliokuwa na majumba ya kifahari jinsi walivyokuwa wanagharamikia yale majumba kwa uchungu mkubwa sana, yale majumba, maduka, yani hata zile pesa walikuwa wanazipata kwa uchungu mkubwa, kwa maumivu makali. Nikaa naona watu wanaua watoto wao, wengine yani mtu anamuua mtoto wake huku anampenda kabisa katika roho na kweli, lakini analazimika amuue ili apate yani ule umaarufu, apate pesa, apate majumba ya kifahari, apate magari. Akawa anaua mtoto wake, anaua mke wake, yali ya kwamba anampenda, anamuua mzazi wake, lakini anamuua kwa uchungu mkubwa sana, kwa maumivu makali sana, naye anamuua huku anaumia ndani ya roho yake. Na hapo ndipo shetani sasa alikuwa akimbariki, kwa sababu anakuwa ametoa kile kitu ambacho kinamuuma, ambacho kimemuumiza kabisa. Akasema, tazama sasa.
Umefika wakati sasa wangu mimi Mungu wa kuachilia mali ambazo ni za kwangu za halali, ambazo hazitakuwa na machozi, hazitakuwa na maumivu. Wakati umefika sasa wa kuachilia mimi mali yangu mimi Mungu, pesa ambazo hazitakuwa na maumivu, hazitakuwa na machungu, hazitakuwa na machozi. Tazama watu jinsi walivyokuwa wakilia, hata wale ambao walikuwa hawakuweza kutoa hata viungo vyao, hawakuweza kutoa wazazi wao, hawakuweza kutoa watoto wao, lakini wao pia walipata zile pesa kwa machungu, kwa maumivu, lakini zile pesa walizokuwa wakizipata zilikuwa ni feki, maana zilikuwa haziwasaidii kwa chochote kile. Shetani zile pesa ambazo walizokuwa wakimtolea kafara ndizo alikuwa anawapa wale waliokuwa wakimtolea kafara, walikuwa ndio wanaofaidika na wanazifaidi zile pesa. Lakini yule ambaye alikuwa hawezi kutoa kafara, ile pesa alikuwa hawezi kuifaidi. Ile pesa alikuwa akipata pesa, kwa mfano akipata pesa ya uhalali hata kama ni 100,000, ina maana shetani alikuwa anaibadilisha katika ulimwengu wa roho, ilikuwa inalinganishwa kama shilingi 10,000. Ina maana ikawa sasa katika kiuhalali kwake ilikuwa ni shilingi 10,000, ile yote 100,000 ilikuwa inakuwa feki, na ndio maana ilikuwa haiwezi kumsaidia. Unajikuta yani matumizi ni mengi, hawezi kufanya chochote kile. Hata kama mtu amepata shilingi 10,000 ni kama amepata shilingi 1,000 au shilingi 100, inakuwa ni haifanyi kazi yoyote ile. Yaani ya kwamba wale waliopata zile pesa kwa maumivu, kwa machungu makali sana, kwa kutoa viungo vyao, kutoa wazazi wao, kutoa watoto wao, yani ana uwezo hata wa kutumia 100,000 tu kwa muda, yani hata kama ni asubuhi tu anatumia 100,000, anatumia, yani anakuwa na pesa nyingi sana. Akasema hivi ndivyo ilivyokuwa katika ulimwengu wa roho, lakini hao nao walikuwa na machungu, walikuwa na maumivu makali sana. Sasa umefika wakati wangu mimi Mungu wa kurejesha amani, maana nilimuumba mwanadamu kila kitu akimiliki kwa uhalali, kwa amani, kwa amani kubwa, kwa amani kubwa. Umefika wakati sasa wa kuleta amani dunia nzima. Umefika wakati wa kurejesha amani yangu kwa wanadamu wote. Hapatakuwa na kilio tena, hapatakuwa na machungu, hapatakuwa na machozi, kama jinsi unavyoona wale watu walio katika dunia hii walivyokuwa na machungu na majonzi. Umefika wakati sasa wa kila kitu kukipokea kwa uhalali, kwa sababu ni haki yangu mimi Mungu inakwenda kusimama. Tazama, nilivyotazama nikaangalia angani, nikaa nimeona sikio, niliona sikio kubwa sana. Basi lile sikio baadaye nikaa nasikia sasa sauti ya Mfalme Zumaridi ikisema kwamba tayari sasa sikio langu mimi Mungu nimeshalishusha, sasa niko tayari kusikia sauti ya mwanadamu. Kwani hapo awali sikuweza kusikia, sikuweza kumsikia mwanadamu, sikuweza hata angeomba sikumsikia. Katika ulimwengu wa roho aliyekuwa nasikia alikuwa limesimama sikio la shetani, ndio lilikuwa likisikia sauti ya mwanadamu. Chochote alichokuwa akitaka mwanadamu, shetani ndiye aliyekuwa anasikia. Lakini umefika wakati sasa mimi Mungu nimerejesha sikio langu kwa mwanadamu. Umefika wakati ni mimi Mungu nimerejesha sikio langu kwa mwanadamu. Pazeni sauti zenu sasa wanadamu, ili niweze kuwasikia, maana tayari sikio langu liko wazi. Leteni shida zenu zote, mimi Mungu niko tayari kuzisikiliza. Sikio langu liko kwa mwanadamu mwenye mwili, sikio langu liko kwa kiumbe nilichokiumba mimi Mungu. Mimi Mungu niko tayari kusikiliza kila kitu. Leteni, akasema toeni hoja zenu zenye nguvu, toeni chochote kile. Akasema kwamba chochote kile kinachokutatiza kwa sasa, omba chochote kile, mimi Mungu nakusikia, mimi Mungu nakusikia, mimi Mungu nakusikia. Lakini sauti niliyokuwa nikisikia, nilikuwa nasikia sauti ya Mungu Baba. Basi baada ya hapo akawa ametokea Mfalme Zumaridi akasema, tazama, huyu ndiye aliyerejesha ili sikio, sikio ambalo kwa muda mrefu sikuweza kusikia mwanadamu, lakini kwa sasa amelisimamisha ili sikio. Tazama, hiki kiumbe kimesimamisha ili sikio, kimenifanya mimi Mungu nimsikie mwanadamu, maana mwanadamu sikuweza kumsikia, lakini hiki kiumbe kimenifanya mimi Mungu nimsikie mwanadamu. Na wakati ndio huu umefika sasa, pazeni sauti dunia nzima, mimi Mungu nakwenda kuwasikia na kwenda kujibu haja za roho zenu, na kwenda kujibu na kwenda kuwasikia kwa uharaka zaidi kuliko kile kipindi ambacho mlikuwa mkiniita mpaka mliweza kunikufuru kwamba Mungu haupo, kwani mlilia kwa uchungu mkinitafuta mkisema kwamba Mungu, mbona nakuita unisikii? Sikuweza kuwasikia kwa wakati huo, lakini kwa sasa tazama, hiki kiumbe kimenifanya kwamba niwasikie, nimenifanya niwasikie. Pigeni kelele dunia nzima, kwani wakati umefika sasa wa kusikilizwa, na mimi Mungu nakwenda kuwasikia. Mtaniita nami nitawaitikia, mtaniita nami nitawaitikia, na kisha nitawaokoa katika shida zenu zote. Mimi Mungu.
Niko tayari kusikia sasa, niko tayari kusikia kwa wakati huu umefika, na muda sio mrefu na kwenda kuisikia dunia yote, kwani sikio langu tayari limeshuka kwa habari ya kumsikiliza mwanadamu yeyote mwenye mwili, na kwenda kusikia mwanadamu, na kwenda kumsikia mwanadamu ulimwengu wote. Hapatakuwa na mtu ambaye ataniita sitamsikia. Wote watakaoniita mimi nitamsikia, nitawasikia na nitawasikia kwa uharaka, na nitajibu shida zenu, nitazijibu haja za roho zenu. Huu ndio wakati umefika, wakati umefika. Umefika wakati wangu mimi Mungu, umefika wakati wangu mimi Mungu. Basi baada ya hapo akawa sasa amemgeukia Mfalme Zumaridi. Nikaa nimeona sasa Mungu Baba kwa umbo la simba akawa amemgeukia Mfalme Zumaridi, akasema nakushukuru sana Mfalme Zumaridi, nakushukuru sana Zumaridi, nakushukuru sana, maana tayari umelirejesha sikio langu ambalo kwa muda mrefu mimi Mungu sikuweza kumsikia mwanadamu, lakini kwa sasa mwanadamu ninamsikia, mwanadamu ninamsikia, hata akiongea mwanadamu ninamsikia, hata akiongea chochote kile mimi Mungu ninamsikia. Na wewe ndio umenifanya mimi Mungu nirejeshe sikio langu kwa mwanadamu mwenye mwili, na wakati umefika, muda sio mrefu mimi Mungu nakwenda kuisikia dunia yote na kwenda kuwasikia wanadamu wote. Baada ya hapo hiyo sauti ikawa imekata, nikawa nimeendelea na maombi, sikuweza kuona kitu kingine chochote kile. Namshukuru Mfalme Zumaridi.
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.